Ongea mambo yanayohusu kipindi chako, redio yako, mambo yako, sitaki kuongelewa. Yaani mimi sasa hivi nimevurugika, niko lele lele, mtu atakavyokuja ndo nitakavyompokea. Simuogopi mtu yoyote. Mambo ya kuja siogopi mtu. Iko hivyo. Mambo ni hivyo, mambo ni fire. Saa hizi ni saa 4 na dakika 22. Kwa hiyo sio tu kukaa kikundi kuniongelea, mni unfollow wale watu mliokuwa mnanitukana na kuniongelea mtandaoni, mlioungana. Unfollow me, jiblockini wenyewe, si block mtu, mtajiblock wenyewe, muda wa kublock mtu sina. Hamna mambo tena ya kuwa mnyonge, sitaki. Nimedhalilishwa na kwambieni, kuna kipindi ingieni YouTube, nilikuwa naongelewa asubuhi, mchana, jioni. Mimi wewe mazoea na wewe sina, story na wewe sina, unaniongelea mimi kwa kipi? Time na wewe, urafiki na wewe sina, unaniongelea mimi kwa kipi? Nikisema sitaki kuongelewa bifu, Diva hawezi kuishi na watu, lazima niongelewe. Sitaki kuongelewa, simple and plain. Kila mtu aishi maisha yake. Ha, nyi mnachekesha kweli. Sasa iko hivi, tunaendelea. Tuna hivi, mimi na ndo nakosea au? Oh, nilikuwa nakosea. Sasa saa 4 dakika 20 nilikuwa nashindwa ku add. Sasa mami mamu na wengine niliwaambia sasa hivi tunaingia, nakwambia nimeingia, nimeongea, iko hivyo.
Naambia mpenzi.
Yaani mambo ni moto. Sasa hivi saa 4 dakika 24. Sitaki tena mambo ya kuonewa, naongea kabisa. Maana naona watu hadi kwenye WhatsApp yangu huko wanajaa, ile namba iko dukani huko. Yaani dada wanatuma message message. Tumeni message zote.
Ha,
Oh, sijui nini nini, watafanya na mapati, wafanye mapati hadi waimbe nyimbo na mapambio. Mimi najali, mimi sijali. Watu mmeungana kuniongelea kisa nini? Mamo,
naambia baby.
Jabiri huyu hapa, watu wanasema toa yote. Jabiri kakangu, asalamu alaikum.
Salam.
Ongeza sauti kidogo na kuomba.
Waalaikum salam, kwema.
Kwema, hivi inakuwa vipi wewe ni mtaalamu wa tiba asilia na madua na ni shekh, inakuwa vipi mtu anayejiita ex anashindwa ku move on, kila siku anamuongelea mwanamke, na mtu huyu ana move on vipi? Twende kazi, na mamu naye atauliza na wengine watauliza na tutaendelea na conversation.
Umesema amrudia tena?
Ex kila kona anamuongelea mwanamke.
Ukiona hivi kwa maana mtu mpaka anaamua kufanya hivyo, maana yake huyo ex bado unaumia sana kwa wewe kutokuwepo karibu naye au kimahusiano, kwa sababu siri ya kumfuatilizia mtu kwa undani, maanake mtu ambaye mwenye kutawaliwa na maumivu ya moyo, ndio iko hivyo.
Yule shehe sijui Shehe Ubwabwa, kwa nini anapenda kuniongelea miaka 4 mizima? Mi siko naye na nilimwacha na nilirudisha kila kitu BAKWATA huko, nilishajitoa. Kwa nini anapenda kuingilia kila kitu kinachonihusu? Afanye media tu aniongelee, aungane na maadui kuniongelea. What is wrong with him?
Kwanza unatakiwa ujitambue wewe kulingana na mlingano wa nyota yako, ni mtu mmoja ambaye asili yako ni kuandamwa na yeyote ambaye utaachana naye kwa heri au kwa amani, hapendi uachane naye kwa amani, kwa sababu ya na mlingano wa nyota yako ulivyokuwa bora na namna mtu ambaye unakubalika na Mungu amekupa kipawa cha kusikilizwa na kupendwa na watu.
Kabisa.
Kwa mtu anavyoona kukupoteza anakuwa anaumia sana, kupoteza anaipoteza haya madini. Ndio maana ukiacha jambo basi lazima patatokea vurugano, na asili hiyo unayo toka utotoni.
Akufuatafuata na maneno.
Yaani maana yake ukitoka sehemu lazima mtu atakuandama kwa maneno, kulingana na nguvu yako ya kinyota. Una nyota kubwa sana.
Ndio maana wananiataki, maana waje ningekuwa nyota yangu wa kawaida wasingehangaika na mimi. Mji mzima, mji mzima walijua kwamba watu hawanipendi.
Kwa hiyo
Kilichowauma leo nilivyoingia TikTok zile numbers, na wakagundua kwamba watu wanampenda Diva. Kwa hiyo ile imefanya kama kidogo threat. Kikao kimefanyika, watu sasa nasikia huko kila mtu anaona "Ah, bana bana bwana, hey, kila mtu apite kushoto."
Mamu,
Naambia baby.
Haya shoga yangu, mambo kuna jipi lipya jipi jipya lipi?
Ah, nakwambia mimi kwanza nimefurahi kumwona shekhe hapo, Sheikh Jabiri atusaidie. Hichi kisukari cha maeksi kinatokana na maana na mimi nina shida.
Yaani wewe unasema utakuta mtu anaingia kwenye live yangu anasema mimi sikupendi, mbona uko hapa kwenye live yangu? Unapoteza energy zako, unapoteza bando zako, unapoteza muda wako, unapoteza energy yako kunifuatilia mimi.
Alafu akotele hapo. Ndio.
Why? Nimewaambia hivi mamu, kule Instagram kila mtu ajiblock anavyoweza yeye, si block mtu, si unfollow mtu.
Ndio. Mbona najua
Yani mtu yoyote anahisi anataka kuniblock au kujiblock, fursa. Siwezi kuendelea kuwa mnyonge mi we.
Shehe.
Jabiri, ulikuwa umeenda wapi? Tunaona ulikuwa kwenye mute.
Nipo.
Naomba nikueleze kakaangu, we ni mtabiri unayeaminika, tena nakuamini sana kwa sababu ushaniambia mambo mengi sana yametokea, wapende wasipende. Haya, hicho kinini kinaitwa kisukari cha maex huwa kinatokea wapi?
Yaani mara nyingi nasema iko hivi. Unajua mimi na ongea kwa mujibu wa namna jinsi tabia ya mtu Mungu alivyoiumba. Mimi nimeelezea namna ambavyo yeye sio kwa huyo tu, ni hata hizi issue ambazo zinatokea kwa sasa hivi kwenye mitandao.
Ngoja nikusaidie kaka yangu. Mamu, miaka 3 iliyopita Jabiri alinieleza kila kitakachotokea step by step.
Ndio.
Nilikuwa nabisha kwa mahaba nilokuwa nayo kwa baadhi ya watu. Wallahi wabillahi watallahi, na hapa kwa dini ya kumtajia Mwenyezi Mungu kabisa, Mwenyezi Mungu anajua. Aliniambia itaenda tarehe fulani, mwezi fulani, kutatokea hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo vitu vilivyoanza kutokea nilikuwa in shock, na akaniambia utachafuliwa ili watu wengine wasitake kufanya kazi na wewe wakiamini wewe ni mbaya, ukigombana na mtu unatoa siri za kampuni. Kumbe watu wamepanga wani attack nitoe siri za kampuni. Uzuri ni kwamba mi nimestiki kwenye jambo moja tu la kudai haki zangu za mshahara, na hilo siliachi, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atanisaidia na Waziri Mkuu wa nchi atanisaidia nipate haki zangu, sababu sikuwa nafanya kazi ya kanisa wala msikiti.
Ndio.
Mimi mwenyewe nilikuwa natoa energy zangu, au sio?
Ndio.
Lakini mtu ambaye anasema oh, sijui Diva, sijui kafanya hiki kafanya hiki, kwanza nataka niwaambie, kuanzia leo sina plani wala sitaki tena kumwongelea Diamond. Nilikuwa nampenda, nitaendelea kumpenda basi, ila kumwongelea tena no.
Ndio.